News.
Tukisalia na Oka ni kwamba taarifa kinzani zimeibuka leo kuhusu alichokitia saini kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka katika mkataba wa makubaliano kati yake na muungano wa Azimio uliomuidhinisha kinara wa ODM Raila Odinga kupeperusha bendera ya Azimio katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Katika mahojiano ya kipekee na runinga ya KTN News, Kalonzo alisema alikubaliana kuunda muungano mwingine mkubwa wa Azimio Oka kinyume na walivyoeleza wasemaji wa Raila leo. Licha ya kukaribisha ushirikiano na Kalonzo, upande wa mawasiliano katika muungano wa Azimio ulishikilia kwamba habari za Kalonzo hazikuwa sahihi. Mwanahabari wetu Emmanuel To na taarifa zaidi.
Siku mbili tu baada ya hafla iliyojaa mbwembwe na miondoko ya aina yake ya kukaribisha kuidhinishwa kwa kinara wa ODM Raila Odinga kama mgombea wa urais wa muungano wa Azimio la Umoja, sasa tetesi zimeibuka kuhusu alichotia saini Kalonzo Musyoka katika hafla hiyo.
Raila Amolo Odinga tosha.
Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na KTN News katika makazi yake ya Tseikuru, kaunti ya Kitui, Kalonzo alisema kilichokubaliwa kati yake na Raila ilikuwa ni muungano unaoleta pamoja miungano ya Azimio na ule wa One Kenya Alliance.
And the name, by the way, for the avoidance of doubt, is Azimio One Kenya. That is the name of the Grand Coalition, which will then be registered under the amended Political Parties Act as a coalition political party.
Usemi wa Kalonzo sasa ukiibua maswali zaidi ya majibu kuhusu kile haswa kilichotiwa saini. Kambi ya kampeni ya Azimio la Umoja ikiongozwa na msemaji wa Raila Odinga Profesa Makau Mutua ikisema matamshi ya Kalonzo hayakuambatana na walichotia saini.
What was signed on Saturday was an agreement to form the Azimio Coalition Party. Okay, that is what was signed on Saturday.
Chama haiwezi kuwa kwa coalition mbili, tuelewane hivyo. Chama haiwezi kubaliwa na sheria kuwa katika coalition mbili. Kwa hivyo ukiangalia Jumamosi, secretary generals wa vyama individually ndio walikuwa wanatia mkataba sahihi.
Arose by any other name smells as you. Definitely we will agree on the name. If there will be any issue, they can even change it to any other name. It doesn't matter. What the principal thing is, those minds and the individuals coming together.
Mnamo Jumamosi, Kalonzo alisisitiza kwamba muungano wa utatu ulikubaliwa na kuitwa Azimio Oka.
And the three-legged stool approach was Jubilee under President Uhuru Kenyatta, who is a party leader, and then Oka.
Wakati huo huo, Kalonzo alipinga madai kwamba ni yeye aliyechelewesha mkutano wa wajumbe wa Kasarani kwa zaidi ya saa 6 katika yale yaliyotajwa kuwa vuta ni kuvute ya nafasi ya mgombea mwenza wa Raila.
There is a misconception that I kept everybody waiting for 6 hours. It was the other way around. I was kept waiting for 6 hours. We were supposed to have had a breakfast meeting with President Uhuru and Raila Odinga.
Haya yanajiri huku wanaoiongoza meli ya Azimio wakiahidi kwamba makubaliano yaliyotiwa saini yatawekwa wazi hivi karibuni.
This agreement, does that mean then that you will be the running mate of ODM leader Raila Odinga?
No, we did not discuss those things. No, those discussions did not take place at all. Yeah.
But what is in it for Kalonzo Musyoka and your followers?
It doesn't matter what is it. What the important question is, what is in it for Kenyans?
Emmanuel To, KTN News.
Na baada ya taarifa hiyo Emmanuel To, tupate pumziko fupi. Tukirudi tuna taarifa nyinginezo ambazo tumekuandalia mtazamaji.